Bwana, tazama tuko mbele zako, naomboleza juu ya nchi ya Tanzania, naomboleza.
Ni saa ya heri ya kumwomba Mungu, tunarudi. Ni kweli ni ujinga, ni kweli ni usumbufu, unaondoa shida zetu na mapungufu yetu tabuni. Mara nyingi roho zetu zimepona na hatari, mashakani tumetoka kupitia maombi. Wakati wa saa tamu, wakati wa saa tamu ni saa tamu ya maombi inayomaliza mashaka na wasiwasi wowote tulionao juu ya Mungu aliye hai tunayemwabudu. Saa ya heri ya kuomba dhiki zetu, aliahidi kutubariki hata kama atachelewa, hata kama atachelewa. Anaagiza Luka 18:1, tutegemee neno lake, tusitegemee akili zetu peke yake, tumwekee wakati. Imeandikwa, mtwikeni fadhaa zenu, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Katika ibada na maombi tunayofanya, tunamtwika Bwana fadhaa zetu, tukiwa na hakika kwamba yeye hujishughulisha nazo sana. Ni saa ya heri, tutazidi kwenda kanisani bila kujalisha dhiki zikoje. Tutaingia bomani, ndiyo ngome na ulinzi wetu utokamo Mungu, hata tuishapo mwendo. Oh, atatusikia hata katika mateso, tutaendelea kumwomba kila siku tutakapo kutana naye, tutamuona. Oh, ni kweli maombi ni kitu ambacho kimepuzwa sana katika Ukristo wa siku hizi, lakini mwimbaji wa nyimbo za Kikristo aliimba akasema, ni saa heri, saa ya maombi, au katika lugha ya Kiingereza wanasema it is the sweet hour, the hour of prayer. Ni saa tamu, saa ya maombi. Ni wazi kwamba maombi unapokuwa unayaomba hayaonyeshi ladha, hayaonyeshi muunganiko, lakini matokeo tunayoyapata katika maombi ni wazi kwamba ana heri yeyote anayeweza akakabiliana, akavumiliana na changamoto za maombi, ili mwisho yote aje avune kwa furaha. Mimi niliimba wimbo huu ni mtu ambaye nimejaribu kuishi maisha hayo ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za maombi, baada ya kuwa nimekuwa na ufahamu ya kwamba maombi nikiyaomba, hata kama mwili wangu haujisikii vizuri saa ya kuomba, lakini ni maombi yatakayonipa matokeo bora. Ni maombi ambayo nitajisikia vizuri, nitakuwa na uheri, nitakuwa na kesho yenye neema, nitakuwa na uwezo wa kunena na kutenda kwa baraka kwa sababu ya maombi niliyoomba. Nilianza kuomba na kutumia nguvu kubwa kwenye maombi, hata kwa kujilazimisha. Ni kitu ambacho kimezaa matokeo na picha ambayo sasa najifurahia. Na kusihi mtu wa Mungu, usiache kumtegemea Mungu, Sio tu kumtegemea, kupatikana bomani mwake na upatapo nguvu kutaja jina lake, kwa kuwa wokovu wa mwisho tunautegemea utoke kwake. Kristo yu karibu na kuja. Maranatha,